Mahakama Kuu Masjala Ndogo ya Dar es Salaam leo Jumatatu Julai 14 mwaka 2025 inatarajia kusikiliza maombi ya Chadema ya kumtaka Jaji Hamidu Mwanga anayesikiliza kesi ya mgogoro wa mgawanyo wa rasilimali za chama hicho kujiondoa kwenye kesi hiyo. Maombi hayo yanatarajiwa kusikilizwa wakati kesi ya msingi ilipoitwa kwa ajili ya kutajwa. Julai 10 mwaka 2025, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kupitia bodi ya wadhamini wake waliosajiliwa kiliwasilisha maombi rasmi ya kumtaka Jaji Hamidu Mwanga anayesikiliza kesi yake ya mgogoro wa mgawanyo wa rasilimali za chama ajiondoe kwenye kesi hiyo. Pia chama hicho kilifungua shauri la maombi kikiomba mahakama hiyo iondoe amri zake la zuio dhidi ya wanaodaiwa kesi hiyo, bodi ya wadhamini na katibu mkuu kufanya shughuli za kisiasa na kutumia mali za chama. Siku hiyo wakati kesi ya msingi ilipoitwa kwa ajili ya usikilizwaji, kiongozi wa jopo la mawakili wa wadaiwa Mpale Mpoki alieleza mahakama kuwa wadaiwa hao, bodi ya wadhamini na katibu mkuu wameandika barua kumtaka jaji huyo ajitoe katika kesi hiyo. Wakili Mpoki alidai barua hiyo iliandikwa Juni 23 mwaka 2025, iliwasilishwa kwa naibu msajili Juni 24 mwaka 2025. Kwa upande wake, wakili wa wadai Shaban Marijani alidai walipata taarifa za kuwepo kwa barua hiyo ya wadaiwa kumtaka jaji siku hiyo asubuhi. Hivyo walidai kuwa kwa kuwa swala la kumkataa jaji ni la kisheria, wanaomba ahirisho la muda kupitia ili kuona kama kuna hoja, huku akiomba mahakama iwape muda mfupi kwa kuwa shauri hilo linagusa maslahi ya umma. Jaji Mwanga alikubaliana na hoja na maombi hayo na kupanga kusikiliza maombi ya wadaiwa kumtaka ajitoe katika kesi hiyo leo, ambayo kesi ya msingi pia inatajwa. Shauri la maombi ya kuondoa amri za mahakama na zuio la wadaiwa kufanya shughuli za kisiasa na matumizi ya mali za umma nalo linatajwa leo Jumatatu. Hata hivyo, kutokana na kuwepo maombi hayo, madai ya msingi ya wadaiwa yamesimama kwa muda usiojulikana kusubiri mpaka maombi hayo yote yatakapoitwa kutolewa uamuzi. Kesi hiyo imefunguliwa na Saidi Isa Mohamed, makamu mwenyekiti mstaafu wa chama hicho taifa Zanzibar, Ahmed Rashid Khamis Maulid Ana Komu, ambao ni wajumbe wa bodi ya wadhamini wa chama hicho kutokea Zanzibar. Wadaiwa katika kesi hiyo ni bodi ya wadhamini wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema pamoja na katibu mkuu wa chama hicho ambaye ni mdaiwa wa pili katika kesi hiyo ya madai namba 8323 ya mwaka 2025. Wadai wanadai kuwa mgawanyo usio sawa mali za chama na rasilimali za kifedha kati ya Tanzania, Zanzibar na bara. Pia wanadai kuwa ubaguzi wa kidini, kijinsia pamoja na kutoa maoni na matamko yaliyo na nia kuvuruga muungano kati ya pande zote mbili za Jamhuri ya Tanzania. Hivyo wanaomba mahakama hiyo iamuru kwamba wadaiwa wamekiuka katiba ya chama hicho kifungu cha 6AA namba 2 na namba 5 cha sheria za vyama vya siasa sura namba 258 marejeo ya mwaka 2009 ielekeze kuzingatia sheria hiyo ya katiba.